Kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia hapa kukutana tukiwa na afya njema. Kipili, napenda kuhamisha kwamba aliyetarajiwa kuwa hapa kuwa mgeni rasmi kwa hafla hii ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini alinituma mimi kuja kufanya kazi hii. Mimi ni mtumwa tu, naomba muelewe hivyo ndugu zangu. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawashukuru sana au ninawashukuru sana kwa kumwalika kwenye sherehe hii. Na mama amesema asanteni sana, na amesema hataangusha katika maisha yake yote. Ndugu makandarasi, ni imani yangu kuwa mwishoni wa sherehe hizi za uzinduzi wa Chama cha Makandarasi Wanawake itawezesha kubaini matatizo na changamoto zilizopo mbele yenu na hivyo kuja na mikakati endelevu ya kuendeleza sekta ya ujenzi. Hii ni muhimu kwa maendeleo ya uchumi na jamii kwa kuwa miundombinu iliyo bora ni muhimili na chachu ya maendeleo ya nchi yoyote ile duniani. Ni dhahiri kuwa bila ya kuwa na miundombinu iliyo bora, madhubuti na salama, hatuwezi kuzungumzia kilimo bora na cha kisasa. Hatuwezi kuzungumzia usafiri salama na wa haraka kwa watu wetu. Hatuwezi kuzungumzia bei nafuu za mazao na malighafi, na hatuwezi kuzungumzia makazi bora na salama. Kwa hivyo miundombinu iliyo bora ni jambo muhimu katika maendeleo ya nchi yote. Ndugu makandarasi, ni muhimu kutambua kwamba dhamana ambayo chama hiki kinayo ni kubwa sana, kwani mbali na kuhakikisha kampuni za wakandarasi wanawake zinasajiliwa, zinakuwa na sifa stahiki na zenye kuzingatia maadili ya kazi, chama pia kina wajibu wa kutafuta fursa mbalimbali kwa ajili ya kuwajengea uwezo makandarasi wanawake, kama ambavyo imebainishwa katika hotuba ya Rais wa chama. Mheshimiwa Rais, umeeleza mambo mengi na umeeleza miradi mingi kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Asante sana kwa kazi kubwa uliyoifanya. Nimefarajika kusikia kuwa Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania kinachukua hatua hizo. Niwaombe wanachama wote watakapopata fursa hizo wafanye kazi kwa ubora unaostahili na kutumia wataalamu katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Ndugu makandarasi, nimefurahi pia kusikia namna ambavyo chama hiki kitashirikiana na serikali kupitia wizara mbalimbali na taasisi mbalimbali ili kuwajengea uwezo na kuwawezesha makandarasi wanawake kupata fursa, hatimaye waweze kufanya kazi za ujenzi na ukarabati wa miundombinu. Kama nilivyosema, mwenyekiti ameeleza mambo mengi kuanzia kwenye Wizara ya Maliasili, Wizara ya Ujenzi, TARURA, TAMISEMI. Kwa vile naamini mwenyekiti wetu sasa ameanza kuchakarika na tunaamini ataweza kuleta manufaa makubwa kwenye Chama cha Makandarasi Wanawake. Kama walivyosema wenzangu wengi waliotangulia, ninatambua kuwa sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2011 na kanuni zake inatoa kipaumbele kwa makundi maalum kwa kuzitaka taasisi kutenga kazi kwa ajili ya makundi hayo kama sheria inavyoeleza, na makundi hayo ni kama kundi hili la Chama cha Makandarasi Wanawake. Niendelee kutoa msisitizo kwa wizara na taasisi za serikali kuzingatia sheria hii wakati wowote wanapotoa miradi mikubwa ama miradi midogo. Chama hichi cha Makandarasi Wanawake ni chama muhimu na ni jeshi kubwa na wana uwezo mkubwa. Mimi ninawafahamu wengi, wakati nimekuwa waziri wa maji, wengine walikuwa wanakuja kulalamika, na waona hapa, sitawataja leo, lakini wako hapa na wanapambana kwa kweli.
Vizuri na mambo yanaenda vizuri, kwa vile sisi wengine hatuna wasiwasi kama chama hichi cha makandarasi wanawake kinaweza kufanya kazi kubwa na kuleta mchango mkubwa kwenye nchi yetu. Ndugu makandarasi, serikali pia kupitia Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi imeendelea kuwajengea uwezo makandarasi wa ndani kwa kutenga kazi maalum. Jitihada hizi zitaendelea ili kuhakikisha makandarasi wa ndani ikiwemo makandarasi wanawake wanakuwa kwa kiwango cha kutekeleza miradi mikubwa ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali hapa nchini. Naomba ifahamike kwamba serikali inaunga mkono jitihada zinazofanywa na Chama cha Makandarasi Wanawake Tanzania na niendelee kuwasisitiza, tumieni wataalamu kufanya kazi zenu ili muweze kutoa kazi zenye ubora. Kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Mkifanya kazi yenye ubora, ninaamini mkenda mkigonga mlango popote pale mtapata kazi. Hii ni muhimu sana. Ukenda na kazi za kubabaisha babaisha, humalizi miradi, hapo kidogo italeta shida. Lakini kama nilivyosema au wenzangu walivyosema, wanawake ni jeshi kubwa, wanawake wana uwezo. Hata mimi kuona leo nimefika waziri nilivyokaa hivi, kwa sababu hapa kuna mama Mbarawa ananiangalia. Vinginevyo nisingalikuwa hivi, kwa sababu yuko mama Mbarawa ana take care ya Profesa Mbarawa. Kwa vile mimi naamini wanawake bila nyinyi tusingalifika hapa tulipo kwenye nchi yetu. Huu ndio msingi mkubwa wa maendeleo katika kujenga taifa letu. Pia niwasihi waajirini wanawake wenzenu katika kazi zenu. Hii ni muhimu sana. Kama nyinyi wenyewe hamtoanza kujibeba, nani atawabeba? Nendeni mkawaajiri wanawake wenzenu. Kuna wahandisi wadogo wazuri na wana uwezo mzuri. Wapeni fursa, naamini tukiwapa fursa watafanya kazi kubwa. Baada ya miaka mitatu minne mtazalisha mabilionea wengi kama alivyosema rais wetu mstaafu wa Bunge la Afrika. Tuanzeni leo. Baada ya miaka 10, 15 tukishakuwa wazee tutasema mimi nilipanda mti ule, mti ule na leo ninakula matunda. Twendeni tukapande miti. Tukipanda miti mingi, naamini kwenye miti 100 tukipanda miti 70 itakuwa miti mizuri na miti ya kisasa, na tutakuwa na mabilionea wengi. Nendeni mkashike mkono, nendeni mkashike mkono wahandisi wanawake, hasa wale wadogo, ni muhimu sana. Ndugu makandarasi, napenda kutumia fursa hii kuasa kushirikiana na makandarasi wenzenu. Miradi ikitangazwa, hata kama ni mikubwa, unganeni muweze kutekeleza miradi hiyo kwa pamoja. Hii pia ni njia moja kupata uzoefu na kujenga uwezo katika nyanja mbalimbali. Bodi yenu ya usajili inalitambua hili, itumieni, itaongoza katika jambo hili. Kushirikiana kwenu kutarahisisha bodi na serikali kwa ujumla kukuza makandarasi wa ndani na hivyo kukuza uchumi wa nchi yetu. Serikali yetu ina sera na sheria nzuri zinazotuongoza katika kukuza makampuni ya ndani. Hivyo nawaomba kutumia kikamilifu sheria zilizopo katika kufikia azma hii. Kama sheria hizo ni dhaifu katika eneo lolote, leteni mapendekezo na sisi serikali tuko tayari kuzibadilisha sheria hizo. Lakini ndugu zangu, kuungana ni muhimu. Nendeni mkaungane, na mkipewa pesa na serikali itumieni kwa mradi. Wengine wakipewa pesa wanaenda kuoa wanawake watano, sita. Sio sahihi. Wanawake hawana hiyo shida. Nyinyi tunajua mnaangalia familia yenu na kuchapa kazi. Unganeni, chukueni kazi, fanyeni kazi, na sisi serikali tujisifu kwamba mradi huu leo wa kilomita 50 umejengwa na makandarasi wanawake. Mimi sina doubt makandarasi mnaweza, kwa sababu wakandarasi wazawa wanawake mnaweza, kwa sababu hata ukiangalia makandarasi Nani anafanya kazi? Ni Watanzania, na kuna Watanzania wanawake, lakini nalotakiwa tuungane, twendeni tukafanye kazi. Hichi ni kipindi chenu, tumieni fursa hii, tumieni fursa hii muweze kukwamuka, muwe mabilionea. Fursa ziko, nendeni mkachukue fursa hizo. Serikali ina miradi mingi sana. Kuna miradi ya barabara, kuna miradi ya standard gauge, kuna miradi kila aina. Tokeni na njoni, tutawasaidia. Mimi sina wasiwasi, mkijipanga pamoja na uadilifu wa wanawake ulivyo, mtaweza kwenda vizuri. Mtakwenda vizuri, na sisi tuna wajibu huo. Mimi nina wajibu kuliko mtu mwingine. Nina watoto wa kike wawili na nina wajibu wa kuwafanya wawe mabilionea. Kama nitawafanya watoto wa Mbarawa na watoto wa familia nyingine, nataka niwafanye hivyo hivyo na wao waniangalie. Tumieni fursa ziliyopo, jipangeni, tuko tayari kufanya kazi na nyinyi. Lakini mkipata kazi, fanyeni kazi kwa uadilifu mkubwa. Ukiharibu mara moja, umeharibia wengine. Ukitengeneza mara moja, umewatengenezea wengine njia. Hii ni muhimu sana. Ndugu makandarasi, serikali inatambua kuwepo kwa changamoto ambazo zinaikabili sekta ya ujenzi na kuathiri kazi mnazozifanya. Kwa mfano, ukosefu wa mitambo, uhaba wa wataalamu, ukosefu wa kazi na udogo wa mitaji ya kuendeshea kampuni zenu. Nimefurahi kusikia jitihada na mikakati ambayo inafanywa na chama chenu ili kuondoa changamoto hizi kwa kushirikiana na wizara yetu ya Ujenzi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na taasisi nyingine. Niwahakikishie utayari wa serikali katika kuwaunga mkono ili mjijenge, muendelee kuchapa kazi. Hivyo kuwepo kwa changamoto kusichukuliwe kuwa ni kisingizio cha kuhalalisha ubabaishaji kwenye kazi. Lazima tuchape kazi. Changamoto ziko, na kama hakuna changamoto hakuna maisha. Lazima tufanye kazi, na kila changamoto zikija ndio akili yako inatanuka, unakuwa smart, stronger, na unakwenda na unakwenda, na lazima tupambane na hizo changamoto. Ninafahamu kuna shida kubwa sana kwa makandarasi wengi wazawa. Kwa wanawake nafikiri itakuwa zaidi, kwenye mabenki sometimes wanatoa masharti magumu ya mikopo. Nichukue fursa hii, na nimesikia kwamba kuna wawakilishi wa mabenki hapa, wachukue fursa hii, wakae wajipange, ili hawa akina mama hasa wakandarasi wa chama cha wanawake watoe privilege maalum. Ukimsaidia mwanamke mmoja unasaidia taifa. Ukisaidia kandarasi hii moja ya mwanamke unasaidia kandarasi 10, na zitazaliwa nyingi tu, kwa sababu mama wana maadili, mama anasimamia hela yao vizuri, mama wamejipanga. Kwa vile naomba sana benki, tumieni fursa hii, wapeni mikopo na msiwekee masharti ya ajabu ajabu. Wapeni mikopo, masharti mazuri, waweze kufanya kazi. Mimi naamini tumejaribu kutafuta makandarasi wazao wengi, lakini kwa kupitia mpango huu sasa wa chama cha makandarasi wanawake tutapata makandarasi wazuri. Kwa upande wa serikali, nataka mjipange kama nilivyosema, mwanze kwenye miradi midogo na hata miradi mikubwa. Miradi mikubwa ni kushirikiana. Mkishirikiana kwa pamoja, then mtatoka vizuri. Umoja ni nguvu. Kwa vile tujipange ndugu zangu. Lakini serikali tuko tayari kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Sekta ya ujenzi haitawaacha na haina mpango wa kuacha nyuma wanawake. Tunaamini wanawake wakiwezeshwa wanaweza. Kama alivyosema wenzangu, wanawake ni jeshi kubwa.
Hakikisheni kuwa sekta ya ujenzi inahusisha wanawake tutahakikisha kwamba sekta ya ujenzi inashirikisha wanawake katika ngazi zote, kuanzia usanifu hadi ujenzi. Kwenye usanifu kuna shida kubwa sana, sio mwende ujenzi tu, lakini hasa kwenye design na consultant, huko tunataka wahandisi wengi. Leo kwenye miradi mingi ya ujenzi ukenda, maconsultant wanatoka Ethiopia. Kwa nini wasitoke Tanzania? Kwa nini wasitoke wanawake wa Kitanzania? Mimi na nyinyi tuna jukumu la kufanya hivyo. Tujipange tuweze kuchukua hizo fursa. Hivyo nazidi kuwaasa, moto huu usizimike. Umeanzisha moto wa kupambana, endeleeni kupambana. Na sisi serikali tuko pamoja na nyinyi. Ndugu makandarasi, kwa kumaliza nirudie kusema kuwa kwa kiasi kikubwa maendeleo na maboresho ya miundombinu yapo mikononi mwenu. Ni jukumu lenu kuhakikisha mnafanya kazi kila linalowezekana kuendeleza sekta hii muhimu kwa manufaa ya nchi yetu. Ndugu makandarasi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, baada ya kusema haya, kwanza ninawashukuru sana kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Kama nilivyosema nilivyoanza kwamba Mheshimiwa Rais anasema hatowaangusha. Yuko pamoja na nyinyi, na jana alinisisitiza maneno hayo usiku. Profesa, unaenda kufungua au unaenda kwenye hicho wakandarasi wanawake, hakikisha kwamba waambie yeye mimi sitoangusha. Kwa vile narejea tena, mimi ni mtumwa na mtumwa ni kazi yake kupeleka message. Mheshimiwa Rais anasema hatoangusha katika maisha yake yote.